Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa, na nipende kumpongeza kila mmoja kwa ajili ya Pasaka, majira ambayo tunamshukuru Mungu na kumshangilia yeye kwa namna ambavyo Yesu alishinda mauti. Na kwa namna hii tunaona imani yetu inaendelea kupata mizizi, inaendelea kupata uimara na inajengwa katika msingi ulio imara, kwa sababu Yesu asingelifufuka basi tusingekuwa na mahali popote pa kusema Yesu ameshinda mauti. Nikupongeze sana wewe ambaye pia umepata fursa ya kuingia katika mwezi mpya, na mwezi huu ambao Mungu anatupa, tunaanza kujifunza masomo mbalimbali yanayohusiana na utoaji, na tutakuwa tunazungumza habari ya utoaji wa sadaka kwa Mungu kwa ajili ya utumishi wa madhabahuni, kwa ajili ya kuendeleza ufalme wa Mungu, kwa ajili ya kupeleka habari njema kwa watu mbalimbali, kwa ajili ya kuhakikisha watu mbalimbali wanasikia habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaanza kujifunza somo linalozungumza habari ya utoaji wa sadaka kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu hapa duniani. Kumbuka siku zote, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba Mungu ametuleta hapa duniani, na alipotuleta hapa duniani analo kusudi, anayo sababu, na alitupa akili, alitupa mali, alitupa rasilimali mbalimbali. Kwa nini alitupa? Ili tuweze kuzitumia kwa ajili ya kuendeleza ufalme wake popote tunapokuwepo. Wewe uko kaskazini, uko kusini, uko mashariki, uko magharibi, mahali popote ulipo, kuna kitu Mungu ameweka katika mkono wako, Mungu ameweka katika kipawa chako, Mungu ameweka katika ufahamu wako, Mungu ameweka katika mali yako. Mungu anatamani kukitumia hicho kitu, lakini hataki tu kukitumia hicho kitu, anataka akitumie hicho kitu kama sadaka, kiende kwake kama sadaka. Kinachotolewa kama sadaka ni tofauti na mchango wa harambee wa harusi, kwa maana ya kwamba kinapopelekwa kwa Mungu kama sadaka, ina maana kuna kitu cha kiroho kinaongezeka, kuna kitu cha kiroho kinafanyika, kuna kitu cha kiroho kinachounganishwa kwa njia ya imani. Kwa hiyo tutakuwa tukizungumza, tukijaribu kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na swala la sadaka. Na hapa ningetamani sana kukukumbusha ya kwamba ni sehemu muhimu sana ya kuweza kujitambua ya kwamba ndani yako Mungu aliweka uwezo ambao unaweza ukaudharau, lakini Mungu aliweka uwezo wa tofauti sana katika maisha yako, na ndiyo maana aliamua kutuachilia na kutusaidia tuweze kuwa na moyo wa kumtolea na kumgusa yeye kupitia vitu ambavyo ametupa katika maisha yetu. Sasa ninapozungumza habari ya utoaji wa sadaka, ni mchakato wa kutoa kitu au vitu vya thamani kwa Mungu ili kufanikisha kazi au kusudi lake hapa duniani. Ndiyo maana alitupa akili tofauti na wanyama, alitupa akili tofauti na mimea. Kwa nini ametupa hivi vitu vyote? Ili tuweze kufanikisha kusudi lake. Na ndio maana tulipokuwa tukizungumza habari ya Yeremia, unaona kabisa Biblia inatuambia Mungu alimjua Yeremia kabla hata hajaja tumboni mwa mama yake. Na kwa hiyo anajua kwa nini anatuleta duniani, ni kwa sababu kuna kusudi tunatakiwa kulitimiza. Na katika Biblia tunapata mafundisho mengi kuhusu sadaka na jinsi inavyohusiana na utumishi wa Mungu, utumishi wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kumbuka ndugu yangu ya kwamba Mungu amekupendelea sana, ya kwamba alikutoa huko ambako sisi hatukujua, mimi sikujua, akatuleta hapa duniani, si kwa sababu ya kutalii, isipokuwa kuna sababu amekusudia kabisa ambayo anatamani mimi na wewe tuhusike. Lakini ili kazi yake iende, ili ujumbe uwafikie wengine, ili dunia iweze kuona sababu na umuhimu wa Mungu, lazima tujifunze kujitoa, lakini pia tujifunze kutoa vitu, tujifunze kutoa hali zetu, tujifunze kutoa mali zetu, ili Mungu aendelee kutukuzwa na kufahamika kwa watu mbalimbali. Tunaangalia kwa mfano katika Luka 6:38. Luka 6:38 imeandikwa hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa-sukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa mstari huu unataka kutuonyesha na kutuhimiza kutoa kwa ajili ya kusaidia wahitaji mbalimbali katika jamii. Sasa hii ni jambo la kwanza, lakini jambo la pili tunaona kwamba kutoa hakutegemei uwepo wa mahitaji au wa wahitaji, uwepo wa matatizo, lakini unaweza ukatoa kwa sababu ya ukarimu. Maana yake ni kwamba kutoa ni tendo la ukarimu kwa watu mbalimbali. Na ndio hapa pia tunapata nafasi ya kuona kumbe ni tendo la ukarimu hata kwa Mungu. Tunatoa kwa sababu kwa kweli tungeangalia wapi ni nani kati yetu ambaye alienda kununua uhai alionao. Kwa hiyo ukianza kubania pengine fedha yako, dhahabu yako, nguo yako, mimea yako na mazao yako au vipawa vyako, ukianza kuvibania unakuwa unachekesha, kwa sababu hata umri ulionao, hata jinsia ulionayo, hata akili ulionayo, hujawahi hata siku moja kuandika maombi ya kwamba Mungu, naomba akili hii, naomba urefu huu, naomba rangi hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunapotoa sadaka ni tendo la ukarimu, sio kwa sababu kuna kitu chochote ambacho tunamchangia Mungu. No, ni kwa sababu Mungu ametupa vingi na yeye hahitaji vingi sana kumpa yeye ili kazi yake iende. Anahitaji moyo kwanza wa ukarimu na anahitaji utayari wetu wa kujitoa sisi wenyewe, lakini pia anataka ule moyo wa kuweza kutoa na kusaidia watu wengine. Lakini pia tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 35. Matendo ya Mitume 20:35, nasoma hivi: katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa msisitizo wa Mtume Paulo hapa anatukumbusha kwamba haya maneno ni Yesu mwenyewe alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Anatukumbusha kwamba kuna baraka katika kutoa kuliko kupokea. Ndiyo maana ya neno ile anasema ni heri. Lile neno heri maana yake kuna baraka, kuna kubarikiwa, maana yake kuna kustawishwa, kuna kuwezeshwa, kuna kupewa kibali ambacho kabla ya kutoa usingeweza kuwa nacho. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba maana yake ni kwamba kutoa sio kupoteza. Kutoa sio kupoteza kitu, bali ni kujiwekea hazina kwa Mungu kwa njia ya imani. Kujiwekea hazina kwa Mungu kwa njia ya imani. Kwa nini nasema hivi kwa njia ya imani? Kwa sababu kiukweli hata tunapokuwa tukisaidia watu, sio Mungu tunamuona akitembea au akiwa anapokea, lakini kwa imani tunajua ninapomsaidia muhitaji huu, ninapomsaidia huyu muhitaji, ni kwamba ninafanya kazi ya Mungu ambayo angelikuwepo physically, yeye ndio angewasaidia kuwapa chakula, yeye ndio angetoa mavazi, yeye angetoa pengine angetoa utulivu au mahali pa kulala. Kwa nini? Kwa sababu ndio kazi ya Mungu, kwamba anataka watu waishi katika namna ya ustawi, namna ya kubarikiwa. Kwa hiyo angetamani kila mmoja aweze kutoshelezwa, kila mmoja apate mahitaji yake. Kwa hiyo ametuweka sisi tunapofanya, tunapotoa, ina maana kabisa kwamba tunafanya kwa niaba. Lakini pia Mfalme Sulemani katika Mithali 19 mstari ule wa 17 amesema hivi: amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Maana yake tunataka kuona kwamba faida za kutoa sadaka au kutoa kitu kwa ajili ya kumsaidia mtu hakuishii tu kwenye makanisa yetu, hakuishii tu kwenye dini zetu, hakuishii tu kwamba tumehamasishana kuweza kutoa, bali linagusa nafasi ya Mungu. Maana yake nagusa nafasi ya Mungu kama muumbaji wa mbingu na nchi, kwa maana ya kwamba unapokuwa unatoa chochote unachokitoa kwa imani, ufahamu kabisa kwamba haupotezi. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa unamkopesha Mungu. Umewahi kuona kwamba unapomkopesha mtu mwingine, ina maana kwamba ile fedha itarudishiwa. Sasa hapa anasema Tendo lake jema. Anasema atamlipa kwa tendo lake jema. Hajasema atamrudishia fedha ile ile. Maana yake atamlipa kwa tendo lake jema. Maana yake kuna ongezeko. Hili neno jema linazungumza zaidi ya kile ulichokitoa. Lile neno jema linazungumza zaidi ya kile ambacho Mungu atakubariki nacho. Kwa maneno mengine ni kwamba anataka kusema utajaziwa zaidi kuliko ulivyokuwa ukitarajia. Na hapa ningetamani sana kuonyesha kwamba tunapata kujifunza kuwa kutoa sadaka ni muhimu, ni muhimu sana kwetu kama wanadamu, lakini pia ni huduma ya hiari yenye baraka ndani yake katika maisha ya mtu mmoja mmoja, maisha ya kanisa, maisha ya watumishi, maisha ya viongozi wa kisiasa, maisha ya wazazi, maisha ya watoto. Maana yake tunategemea kabisa kwamba tunapomtolea Mungu kuna ongezeko zaidi ya kile tulichompa, zaidi ya kile tulichomtolea. Na hii ndio sababu tunaona watu wengi wa kale ambao walitambua umuhimu wa kumtolea Mungu kwa upendo wao kwa Mungu pamoja na kuwafanikisha kazi katika kufanikisha kazi ya Mungu, wanahimiza na wametuhimiza mtu mmoja mmoja kuhakikisha kwamba tunajifunza kutoa sadaka kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya kazi ya Mungu ali hai. Kwa mfano tunaona John Calvin aliyeishi miaka ya 1509 mpaka 1564 alikuwa mchungaji na pia alikuwa ni mtaalamu wa teolojia, lakini pia alikuwa mwanafalsafa kutoka Ufaransa. Yeye alisisitiza zaidi kuwa sadaka inapaswa kuwa ya hiari na kutokana na upendo wa mtu, kutoka katika upendo wa moyo wa mtu kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ni sadaka unatakiwa kuwa ya hiari, lakini unatoa kwa upendo, kwa upendo ambao unatoka katika moyo, sakafu ya moyo wako kwa ajili ya Mungu. Ni kweli unapeleka kanisani, lakini nilikuambia unapotoa utoe kwa imani, kwa sababu kimsingi hata ile Jumapili wanaobeba zile sadaka ni wazee wa kanisa, lakini humuoni Mungu akiwa anapokea. Lakini kwa imani unapotoa, toa kwa hiari, toa kwa upendo, upendo wa kumpenda Mungu, kwa sababu unajua kabisa amekupa vingi na vingine huwezi kurudisha. Ni sawa na upendo wa wazazi, hauwezi ukamlipa hata ungekuwa na hela nyingi kiasi gani. Huwezi ukamlipa mama yako, huwezi ukamlipa baba yako. Na tunaona pia kwa mfano mwingine Martin Luther aliyeishi miaka 1483 mpaka 1546, alikuwa ni monaki wa Kijerumani, mtaalamu pia wa mambo ya kithiolojia na pia ni mwanzilishi wa Uprotestant. Aliamini kuwa sadaka inapaswa kutolewa kwa furaha na shukurani, sio kwa uoga au shinikizo. Martin Luther yeye anasema haihitajiki kuwa na shinikizo, utoe kwa hiari yako, lakini pia utoe kwa shukurani, na unapotoa usiwe na woga, maana yake uwe na imani. Maana yake kinyume cha woga, wakati mwingine kinyume cha woga maana yake ni kuwa na uhakika, kuwa na ujasiri. Sasa ujasiri tunapozungumza, tunazungumzia habari ya kuwa na uhakika wa jambo, kuwa na imani kwamba unapokuwa unatoa uwe na uhakika kwamba Mungu atapokea. Lakini hata kama humwoni, lakini una uhakika kiroho. Kiroho, kama nilivyokuambia, kitu chochote kinachoitwa sadaka kinaunganika na kitu cha kiroho, kinaunganika kwa njia ya imani. Kwa hiyo ujue kabisa kiroho Mungu anakuwepo. Lakini pia tuna mtu mwingine, mfano mwingine, hawa ni wababa wa kithiolojia, John Wesley ambaye aliishi miaka 1703 na hadi 1791. Alikuwa mchungaji pia wa Kiingereza na mwanzilishi pia wa harakati za wa Methodists. Alisisitiza kuwa sadaka inapaswa kuwa ya kujitolea kwa moyo wa kutoa, kwa sababu anataka kutuambia kuna moyo ambao sio wa kutoa. Anasema ni kujitolea pamoja na moyo wa kutoa. Maana yake unatakiwa ukijitolea ndani yako kuweko na ukarimu. Ndio maana anasema kwa moyo wa kutoa. Ina maana kuna moyo mwingine unaweza ukajitolea lakini hauko tayari kutoa. Na mmoja wa wanauchumi na mwalimu wa neno la Mungu katika kizazi chetu, wengi wetu tunafahamu Mwalimu Christopher Mwakasege, ameeleza kuwa utoaji wa sadaka unatakiwa kuzingatia neno.
la Mungu, moja. Lakini mbili, kutoa sio kwa lengo la kutimiza wajibu wa kidini, lakini pia kutoa kwa kusudi la kusaidia kazi ya Mungu iende mbele na kumtukuza yeye kwa matendo aliyotutendea. Sasa huyu anajaribu kutuonyesha wazi ya kwamba kutoa si tu kwa sababu unapeleka kwenye kapu la sadaka, lakini anasema kutoa kwa mujibu wa neno la Mungu, kutoa kwa lengo la kutimiza wajibu, sio kwa lengo la kutimiza wajibu wa kidini, kwa sababu tunajua tuna dini zetu, tuna madhehebu yetu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anatoa, wakati mwingine anatoa ili kuendeleza kazi za dini yake na dhehebu yake, kitu sio kibaya, lakini hatutakiwi kutoa kwa kutegemea dini, kwa kutegemea dhehebu. Tunatakiwa kutoa kwa imani, pasipo kuangalia kwamba niko kwenye dini gani. Kwa sababu dini hizi hazitusaidii wala madhehebu hayatusaidii kwamba ndio yanabeba sadaka kupeleka kwa Mungu, isipokuwa ni moyo pamoja na imani ndiyo inapeleka, ina connect kitu kiweze kuwa sadaka mbele za Mungu. Na hapa tunapata kuelewa kwamba suala la sadaka halikuasisiwa na dini au madhehebu yetu, licha kwamba yanafanyika kwenye makanisa, bali ni Mungu mwenyewe. Na natamani sana uelewe hapa. Kwa hiyo ukiona kuna mtu ambaye anazungumza habari ya kwamba pengine ndio mwasisi wa kutoa, amekudanganya. Huyo anahamasisha utoaji wa michango, anahamasisha utoaji wa fedha au kwa ajili ya faida yake. Lakini kiukweli Mungu mwenyewe ndio asili ya kutoa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama Mungu anahimiza tuweze kutoa, maana yake kuna faida katika kumtolea sadaka. Na mbele za Mungu swala la sadaka ni swala la kimadhabahu, ni swala kubwa sana, ni swala la muhimu sana, ni swala ambalo huwezi ukaliacha mbele za Mungu. Na ndio maana hata Mungu alipotaka kutuokoa alitoa mwenyewe sadaka. Lakini tuone tu mfano. Mfano tunaona Mungu alitoa sehemu ya sura na mfano wake ili kutuumba sisi wanadamu tuweze kuishi hapa duniani. Unakumbuka katika kitabu cha Mwanzo, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwamba Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kujitoa, lakini pia alitoa sehemu ya utawala wake akatupa sisi ili tuwe watawala hapa duniani. Ndio maana anasema mkatawale, mkaitiishe. Maana yake anataka kutuambia nimeweka, nimetoa kitu kutoka kwangu, nimewapeni. Ndio maana mwanadamu kuna wakati tunatisha, kwenye viumbe vingine vinaogopa vinapotuona. Ndio maana unakuta mtu ana mamlaka mpaka watu wanatetemeka, ni kwa sababu ya utoaji wa Mungu. Alitugawia sehemu ya utawala wake. Lakini pia tunaona Mungu mwenyewe alimtoa mtoto wake wa pekee ili awe sadaka kwa ajili ya ulimwengu mzima ambao ulikuwa umechafuka, umeharibika kwa sababu ya dhambi. Kwa tunaona Mungu mwenyewe alianza kujitoa. Sasa kama Mungu mwenyewe anatoa, ndugu yangu, usianze kuhoji kwamba mimi natoaje, ninampa nani? No, taratibu lazima ziwepo. Unapokuwa unatoa kwa kweli, uwe na imani ya kwamba natoa kwanza kwa Mungu, lakini pia lazima tutoe tukiwa na wale tuliopewa nafasi ya kutunza sadaka, fedha za watu, vitu vya watu, tuhakikishe kuwa mawakili wazuri katika kutekeleza nyajibu zilizokusudiwa ambazo hizo fedha zilitolewa au vitu vilitolewa ili kuweza kutimiza wajibu fulani, kutimiza majukumu fulani, kusaidia watu fulani, kuhakikisha kazi ya Mungu hailali, kazi ya Mungu inasonga mbele. Kwa hiyo tunapojifunza somo hili ni kutusaidia kuelewa kwamba kutoa sadaka zetu sio kwa ajili ya kumnufaisha mwanadamu mmoja mmoja, bali ni kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu kwa watu wote. Pia tunapojifunza somo hili tunapata kuelewa kwamba kutoa sadaka ni wajibu wa kila mtu, wa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja amepewa kitu katika maisha yake ambacho kinafaa kumtolea Mungu. Na kwa hiyo ningetamani tu kusema kwamba kama tunajua ya kwamba Mungu alituumba, basi ujue kabisa, na kama una uhai ujue kabisa kwamba una jukumu la kuweza kumtolea Mungu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ningetamani sana kuendelea, lakini natamani ili nisije nikapunja vile vya siku ya kesho. Natamani uendelee kuendelea kufuatilia somo hili, kwa sababu ni somo ambalo tungelizungumza kwa habari kwa upande wa watu ambao ni wachawi wanaenda kwa waganga, wanaelewa. Ndio maana hata Ukienda kwa mtu yeyote, mwaguzi, mtu yeyote ambaye anategemea nguvu za giza, utaona anakuambia kalete kitu fulani. Kwa nini? Kwa sababu anataka kitolewe kwenye madhabahu yake, kwa sababu wanajua nguvu ya sadaka. Ndugu msikilizaji, ninaamini kabisa ungetamani kuendelea kusikiliza, lakini nikuombe tu kwamba usiache kushare, usiache kusubscribe channel hii ili kuendelea kusikia na kupokea taarifa mbalimbali na vipindi mbalimbali vijavyo. Mungu azidi kukubariki na kukunemesha sasa na hata milele. Amen. Basi tupokee baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Nikutakie wakati mwema tunapoendelea kusherekea habari ya kufuka kwake Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini niendelee kukumbusha siku ya tarehe 6 mpaka 7 tutakuwa na semina katika usharika wetu katika ibada ya Kiswahili hapa Columbus. Mungu azidi kukubariki, na wewe ambaye utaendelea kutusikiliza kwa njia ya online, tunaendelea kukaribisha. Usiache kuombea, usiache kutukabidhi mikononi mwa Mungu, kumkabidhi mtumishi wa Mungu ambaye atakuwa akifundisha, atakuwa anafundisha semina. Mungu azidi kutubariki sasa na hata mwisho. Amen.
Tumsifu Mungu enzini na mwana wake wa pekee aliyefanya wokovu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ya tatu mapema jiwe halijaondolewa, akafufuka mshindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ametoka kuzimuni, makosa hata shida zote zimetoweka kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Umemuumbua shetani,